Sisi kama waandishi wa habari wanawake tumeungana kwa pamoja katika kushikamana kwenye hili, kwenye kuwasaidia hawa watoto wenye ulemavu wa jinsia ya wanawake katika siku zao za hedhi. Na hii ni moja ya juhudi za kuunga mkono serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan. Tumeshirikiana na serikali ya Temeke chini ya mstahiki meya Abdalla Mtinika katika zoezi hili. Tunashukuru kwa ushirikiano wake na tunaendelea kuomba wadau wengine wajitokeze kwa wingi ili tuweze kufanikisha hili swala letu la kugawa pedi kwa watoto wa kike wanawake wenye ulemavu. Tumejikusanya kama kikundi, tukajitoa kidogo, tukasema ili tushiriki na nyie watoto wa Mtoni, tunataka tuwaletee zawadi hata kidogo. Kwa hiyo tumejikusanya, tumekuja na zawadi ambayo zawadi itawasaidia katika kujitunza kipindi cha hedhi. Si mnajua tunaelekea siku ya mtoto wa Afrika, eh? Ehe, kwa hiyo nyie pia bado ni watoto. Kwa hiyo tukasema siku ya mtoto wa Afrika isiende hivi hivi, lazima tuje kuwatembelea watoto wetu wa Mtoni maalum. Tukasema tuje ili tujumuike na nyie katika kusherehekea siku ya mtoto wa Afrika. Kwa hiyo watoto wazuri, tumekuja kusherehekea na nyie siku ya mtoto wa Afrika, lakini tumewaletea zawadi hizi ambazo zitawasaidia ndani ya kipindi cha miezi 6.
Katika kampeni yetu hii ambayo tumeianza kwa upande wa Dar es Salaam tumeshatembea shule mbili zenye mahitaji maalum. Shule ya kwanza ilikuwa ni shule ya Mtoni maalum, lakini pia kuna shule ya Jeshi ya Wokovu. Zote tumewafikia na zaidi ya watoto 300 tumeshawafikia sasa katika kampeni hii. Lakini lengo letu sisi ni kuwafikia zaidi ya watoto 1000 katika mikoa mbalimbali, na tunaamini kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, lakini kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, jambo hili litafanikiwa na watoto wao tutarudisha tabasamu lao. Tunajua kwamba hedhi salama inaadhimishwa kila mwezi wa 5, lakini kwa sababu sisi tunaamini masuala ya hedhi ni endelevu, ndio maana tunazidi kuwaomba watu waendelee kutusupport ili tuendelee kuwasaidia watoto wenye mahitaji maalum. Tutafanya hii kampeni iwe mwezi wa 8, mwezi wa 9, mwezi wa 10, kwa sababu kwetu sisi swala la hedhi tumeliweka ni endelevu. Kwa wale wote ambao wataguswa kujoin na sisi, kuungana na sisi, lengo ni kurudisha tabasamu na furaha kwa watoto wetu wenye mahitaji maalum.
Kama waandishi wa habari wanawake ambao tumeanzisha umoja wetu wa kusaidia jamii, hasa wakati huu mwezi uliopita ulikuwa tunaadhimisha mwezi wa hedhi salama kwa wanawake na watoto wa kike. Tuliadhimisha siku hii kwa kujichangisha na kuwachangisha baadhi ya watu kwa ajili ya kununua pedi za kuweza kusaidia watoto wa kike. Sisi kama waandishi wanawake wa habari tuliamua kujikita kwa wanawake au wasichana, mabinti wadogo ambao ni walemavu, wenye ulemavu, kwa sababu tuliona jamii imekuwa ikijikita na watu wengine wakitoa msaada wakijikita kwa wasichana ambao wako mashuleni, ambao wana wazazi, wana familia, lakini sisi tulijikita kwa kundi maalum ambalo ni watu wenye ulemavu. Tukaona tuwasaidie, tuwape hizi pedi kwa ajili ya kujihifadhi. Lakini pia tulitoa elimu kwa wasichana walemavu katika shule hizi mbili ambazo tumetembelea. Tukatoa elimu namna ya kutumia pedi, lakini pia namna ya kujihifadhi. Tunajua kwamba ugumu wa kuelimisha watoto hasa wenye uhitaji, namna gani ambavyo wanaweza kujihifadhi, hawawezi kujiweka sawa, ni mpaka wasaidiwe. Kwa hiyo tukatoa elimu kwa ajili ya kwao na walezi wao.
Tunafurahi kwa ujio wenu na Mungu awabariki pale mlipotoa muweze kuongezewa zaidi. Lakini pia tunashukuru kwa kuja kuwafundisha watoto wetu wapate uelewa wa mambo ya hedhi salama na wajue jinsi gani ya kujistiri wanapokuwa katika siku zao. Kingine nilichokuwa ninaomba kama wadau au jamii ifahamu kwamba kuna watu wenye mahitaji ambao wanaweza wakasaidiwa vitu kama hivi. Asilimia kubwa ya watoto wetu ni watoto ambao unakuta mzazi mmoja, yani wanakuwa na single parent, kwa sababu mzazi akishapata mtoto wa mwenye ulemavu au mwenye mahitaji maalum, unakuta kama ni baba anaweza akakimbia au mama akakimbia.
Kwa maana hiyo mtoto unakuta anabaki na mzazi mmoja, na mzazi yule kumudu jinsi ya kumhudumia mtoto inakuwa ni changamoto kwake. Kwa hiyo tunashukuru kwa ujio wenu na kuwathamini watoto wetu kwamba nao ni sehemu ya jamii ambao wanaweza wakasaidika.